Mgeni rasmi, naomba kukujulisha rasmi kwamba bendera hii ilifika katika kilele cha mlima Kilimanjaro siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Naomba nikukabidhi rasmi bendera hii, mheshimiwa.
Ni takriban kilomita 34 zikiwa zimehitimishwa leo baada ya wazalendo wakiongozwa na mabalozi pamoja na maafisa kutoka jeshi la JWTZ wakwenda kusimika bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro, nikimaanisha Uhuru Peak. Wanarudi rasmi. Na sasa hapa mabalozi pamoja na maafisa wa jeshi wanaongelea safari yao kwa ujumla ilivyokuwa.
Kwanza namshukuru Mungu sana ambaye amenipa kibali, rehema na neema kuweza kupanda mlima Kilimanjaro na kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya kilele cha Uhuru, Uhuru Peak. Lakini pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipatia ruhusa na kuniwezesha kutoka Cuba mpaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya kuitangaza Tanzania.
Pengine Mheshimiwa Balozi, utuambie sasa, mlima wa Kilimanjaro una njia takriban tatu, lakini umepitia njia ya Marangu. Njia hii unaionaje na kipi pengine labda kiboresho kupitia katika njia hii?
Moja, nafikiri njia ya Marangu ndio njia nzuri zaidi. Njia zote nzuri, lakini njia ya Marangu ni nzuri zaidi kwa sababu inakusaidia kufanya kitu wanaita Kiingereza acclimatization. Acclimatization maana yake unazoea kupanda juu kutoka usawa wa bahari pole pole kama jina langu. Njia nyingine hauna muda mrefu wa kupanda pole pole kwa sababu miili yetu ilivyoumbwa tunatakiwa tukae kwenye usawa wa bahari. Dar es Salaam au hata hapa Kilimanjaro kwa sehemu, licha hapa ni juu zaidi, lakini unapopanda mlima mwili lazima uzoee. Kwa hiyo unatakiwa unapanda kidogo kidogo unatulia. Unapanda kidogo kidogo unatulia. Sasa hii njia ya Marangu ni nzuri sana. Mambo ya kuboresha, nadhani maboresho ni wakati wote, lakini hatupaswi kusita kuendelea kuboresha. Njia kwa mfano, yako maeneo ambayo kwa kweli licha ya kwamba hatutaki kubadilisha asili ya mlima, lakini wakati mwingine ni vizuri kufanya boresho fulani hata hiyo asili yenyewe iweze kufikika kirahisi. Kwa mfano kutoka Mandara mpaka, I mean, kutoka Marangu Gate mpaka Mandara kuna mahali tunaweza tukatengeneza ile njia vizuri na nini ikafikika ikatembeleka vizuri. Na ukitoka Mandara mpaka kwenda Horombo kuna sehemu imefanyika kazi nzuri ya kujenga jenga miundombinu ya kutembea na nini, na mtu anatembea vizuri na kupanda mlima hakubadiliki, kuko vile vile. Kwa hilo ni moja. Kule juu kabisa ni ngumu kufanya chochote. Kwa kweli unaweza tukaacha kulivyo kwa asili yake, lakini kwa kweli kutoka Horombo, no, kutoka Kibo kwenda Horombo kuna sehemu tunaweza tukaboresha. Kutoka Horombo kuja Mandara napo kuna sehemu tunaweza tukaboresha, na kutoka Mandara kuja mpaka hapa Marangu Gate napo yako maeneo kwa maana njia. Jingine malazi, mimi sina tatizo, sisi huwa tunaweza kukaa mahali popote, lakini kwa sababu nchi inatafuta watalii, na siku hizi kuna watu wanaitwa high end tourist, yani hawa ni wale watalii niseme wa juu, wenye pesa zao nyingi, matajiri wakubwa, na wanatamani kupanda mlima Kilimanjaro. Ni lazima tu tumewatengenezea mazingira wakija wauishi utajiri wao, na hii inamaanisha kuwa na makazi kwenye maeneo mle ambapo kunatakiwa kuna makazi. Sasa sio kila sehemu kwenye mlima huu wa Kilimanjaro unaweza kulala muda mrefu, lakini kwa mfano hapa Mandara yako makazi pale tunaweza tukaboresha. Waje wa matalii matajiri wanataka wakae kwenye chumba ambacho anaona bado hajashuka kwenye utajiri wake. Sisi wengine tunaweza kulala mahali popote, wako wanakaa kwenye mahema, hilo ni jambo zuri. Unapokwenda, nimeona jitihada za kuboresha, lakini ninaomba ziimarike zaidi, na nafikiri kiongozi wetu mabalozi ataeleza vizuri zaidi, lakini kwa maana koko makazi. Halafu kuna jambo la internet, na hii kwanza niwapongeze TTCL na niwapongeze sana serikali, lakini iwe ya uhakika. Mtalii mwenye kulipa pesa zake akija hapa hataki aingie hivi, mara iseme huwezi kuingia tena, huwezi kuingia tena, uingie hivi. Kwa hilo jambo tutaliwasilisha rasmi kwa mamlaka husika.
Kingine ni usafi wa jumla kwenye makazi, tuimarishe nao vizuri. Kazi nzuri sana inafanyika, tuendelee vizuri kwa hiyo kazi ambayo tunaifanya. Kingine kwa kweli wale wasaidizi wetu, porters na maguides ni watu amazing kabisa. Yaani sijapata kuona watu wako organized, na hasa kutoka kampuni ya Zara ambayo ndio iliratibu safari yetu. Yaani wale ni watu amazing, watu wa Zara, watu amazing. Ni watu wamejipanga, wanasema wako organized, ni watu wana nidhamu ya hali ya juu, ni watu wanafanya kazi si kwa sababu wewe mtalii, wanaifanya ile kazi kwa sababu wanaipenda. Na mara zote wanakuchukulia kama mtoto mdogo anayehitaji care ya muda wote. Uko sawa sawa? Unaendeleaje? Nikusaidie mzigo? Aha, tupunguze mwendo. Aha, maji kidogo. Vipi ule biskuti kidogo? Yani muda wote. Na hata mnapokuwa mnapanda mlima, nyinyi mnapita kwenye ile njia dedicated ya kupanda, wao wanatembea kwenye mawe huku muda wote wakitutazama sisi tunaopanda tunakwenda namna gani. Ni watu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo kampuni ya Zara mimi ninawashukuru sana kipekee, na hii naisema kama sehemu ya experience ya vitu ambavyo vya kuboresha. Zara wanafanya kazi exceptionally, yani ya kipekee kwa maana hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.